Hii kiti ya senator, unajua yule madam anaenda kung'ang'ania gavana, na hii kiti ya senator ni kama imekuwa vacant, na mimi nimeangalia kwa ile watu wanataka, mimi nikaangalia Mburu nikaona hii Dr. Mburu anatosha. Si akuja wasalamie. Karibu sana bwana Mburu. Mburu kuja wasalamie dakika moja. Hata mimi nimekubali.
Haya. Mheshimiwa Bwana Arama, viongozi wenzangu, wananchi watukufu, habari ya leo?
Salama.
Habari ya leo?
Salamia senator, unajua senator ajui, salamia senator, msalamie.
Habari ya leo? Mheshimiwa, mimi leo sina maneno mingi, lakini kuna jambo moja nataka kusema. Wakati umefika kwa mwananchi kupewa haki yake. Haja sana sana ni mwananchi akuwe amepata nini? Haki yake, kwa sababu ni haki ya mwananchi kupewa namna ya kupata chakula cha kila siku. Nimefanya kazi pale medical kwa miaka 3. Nimeongoza hospitali kwa miaka 11 kaunti hii ya Nakuru. Kwa ofisi yangu ile kitu inakuanga ya maana si viongozi ama walio juu, ni ule mwananchi wa chini, kwa sababu mwananchi wa chini ni nani? Ni mama yangu, ni dada yangu, ni anko yangu, nani mwingine, neiba yangu. Karibu milioni 50 ya Wakenya ni wananchi wa chini. Milioni 2 kuongeza ya wananchi wa Nakuru ni wananchi wa chini. Kwa hivyo mheshimiwa, kama kuna jambo ya maana umefanya leo, kutafutia wamama na vijana na wale watu wa chini wenye wanafanya biashara dogo dogo namna ya kupata mkate wa kila. Mimi nikiingia kwa kiti ya Senate, kuna kitu moja sitaacha nyuma, mwananchi apewe nini? Haki yake. Budget ikikuja Nakuru ni ya nani? Sio ya maana kutuambia tumepewa bilioni 10, tumepewa bilioni 20, tumepewa bilioni ngapi. Tunataka kuuliza imeenda wapi? Tunataka kuona mahospitali zenye imeje? Tunataka kuona barabara zenye zimeje? Tunataka kuona ni nani amelipiwa basari. Kwa miaka 5 mambo mingi sana inaweza fanyika. Unaweza badilisha maisha ya wananchi kwa kiwango kikubwa sana ukipewa miaka 5, lakini pia unaweza warudisha nyuma. Tumekaa, tumekuja, tumeelezewa, tumepromisiwa na tunaishi kwa promise. Mimi nikienda Senate, nikiingia Senate, na nataka kuweka ahadi tarehe ya leo yenye ni tarehe 5 Januari 2021, pesa ya mwananchi itarudi kwa mwananchi. Ile pesa unasema utatumia kufanya kazi isipochungwa na senator itakuwa promise ya uongo.